Mjomba, wewe unajua mimi naendesha bajaji.
Una uwezo?
Bajaji nakimbiza hiyo. Baba nikimbia kimbiza, nikiona kuna utelezi napunguza mwendo. Nikiona polisi napunguza mwendo. Ndio.
Na vipi hawakuibii? Maana mara nyingi watu, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na tamaa na hela, siku labda umewabeba abiria wengi, haijawahi kutokea akakuibia?
Mjomba, abiria wengine mvula pale nimewabeba. Kulikuwa abiria wengi wengi. Mvula nimewabeba, wakanipa hela. Alafu asubuhi naangalia hela, hela nyingine kumbe haikuwa na Nyerere.
Ilikuwa ina nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya vitu ambavyo inabidi vitambue ni swala la wakati, lakini pia ni swala la kipaji. Mara nyingi watu wanazungumza mambo mengi, lakini leo sisi tumepata nafasi ya kuweza kumtembelea moja kati ya watu ambao mi nasema ni watu wazima wenye kipaji cha kuongea kama watoto, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni mtu mzima mtoto ambaye anaongea na unaweza pia ukashangaa. Lakini kabla sijafanya kitu chochote kile, ningetamani kwanza tuweze kumfahamu ni nani, lakini pia maisha yake yakoje na tokea kipindi gani ambapo ameweza kutambua kwamba ana uwezo wa kufanya hiki ambacho amekuwa akikifanya. Ningetamani tutumie sauti ya kitoto wakati tunafanya hayo yote.
Okay,
Uko tayari?
niko tayari.
By the way, unaitwa nani na unafanya mambo gani?
Jina langu naitwa Leonard Mponda.
Leonard Mponda.
Ndiyo mjomba.
Bwana Leonard, watu wengi wanashangaa kwanza, mbona hivi? Yaani imekuwa kwa vipi mtu mzima lakini bado naongea sauti hii?
Mjomba, wanaishangaa mimi hapa. Wasema naongea kama mtoto. Mjomba, mbona babangu ananiita mwanangu? Ndio maana mimi nasema mimi mtoto, mtoto wa baba. Ndiyo.
Bwana, sasa mjomba, ningetamani kufahamu kwanza, hivi ukiwa unafanya mambo yako mengine yote, mzee alishakasirika, akakutukana, akafanya nini?
Babangu mimi hatukani matusi. Babangu mimi akikasirika anachukua fimbo ananichapa kidogo tu basi. Ndiyo, alafu nikilia anasema pole mwanangu. Ndiyo baba huyo.
Bwana, ni hatari sana. Kwa babako ni mzuri.
Babangu mzuri, babangu mzuri na mama mzuri. Ndiyo, wote wazuri jomba.
Bwana, ni hatari sana. Mjomba anahitaji kufahamu sasa hivi.
Jomba, unajua viatu hivi nani kanunulia? Mama huyo kanunulia mamangu.
Je, bwana, mamako anakupenda?
Ndiyo, mamangu ananipenda huyo mpaka basi. Ndiyo mjomba.
Bwana, hongera sana. Vipi lakini shule wanasemaje?
Shule tunasoma tu, mwalimu ukasema, alafu tukaenda shule kama mama akaweka hela mezani, mama hayupo, tusiwe tunachukua. Ndiyo mwalimu kasema.
Bwana, Mwana HAS_BILLION, nadhani unasikia namna ambavyo amejaliwa kuwa na talent. Nahitaji tufanye interview nzima kwa lugha ya kitoto, lakini nahitaji atupe ni kipindi gani, ni wakati gani ambao yeye aliweza kukitambua kipaji chake. Tutatumia lafudhi ya kitoto ili uweze kutuelezea hili lote. Hebu niambie kwanza, mpaka unatambua kwamba una uwezo wa kuongea hivi, ilikuwa kwa vipi mpaka tutaka kufahamu?
Nyumba mpaka watu wakajua mimi naongea kama mtoto. Naongea mwanzo mpaka mwisho.
Bwana,
Naona aibu huko.
unaona aibu kuongea?
Ndiyo.
Bwana, mbona hakuna mtu yote yule ambaye atakuangalia hapa labda?
Jumba watu wanioni.
Hakuna mtu.
Nifungue macho.
Yaani fungua macho, hakuna mtu yeyote anayekuangalia.
Haya. Jumba, alafu vile tulikuwa mimi hapa nilikuwa kwa babu. Babu anituma kuchunga ng'ombe. Alafu nikarudi nikawakuta watoto wanakula pilau.
Ila.
Ndiyo. Kulikuwa na harusi wanakula pilau. Mimi hapa nikasema, mbona Na ndevu. Watoto hawana ndevu hao hapo. Mimi hapa nifanyeje nile pilau? Nikasema ngoja niongee kama wao watoto. Nikasogea. Nikasema, ni watoto, mnafanya nini hapo? Wakainuka jomba, huyu kashika pilau, huyu kashika nyama, wanaangalia huko. Nikamwambia nani anataka kula pilau? Wengine wakaondoka, wengine wakabaki, tukala wote pilau. Ndio.
Na hapo ni mara yako ya kwanza kabisa watu kugundua kwamba pia unaweza kuongea hivyo.
Jomba watu, mimi hapa ndio mara ya kwanza kabisa. Mimi nikawa naigizia watoto, watoto wanashangaa, wanaitana, wanakuja, wananishangaa, wanafurahi. Nikaondoka, wananifuata. Mimi naambia rudini mtapotea, wananifuata hivyo hivyo. Ndio.
Ningetamani kufahamu jambo moja, wakati unaanza kuonesha uongeaji wako huu, kipindi hicho ulikuwa tayari ushawahi kuongea nyuma ama ndo pale ulipoanza moja kwa moja?
Jomba pale pale nilikuwa bado. Nikaenda vile vile kuwaigizia watoto. Pale basi nilivyoona watoto wanafurahi, basi nikaona oho, kumbe hapa burudani ya watoto. Nitakuwa naongelea hivyo kila siku. Basi nikawa nikiona watoto naongea, wanafurahi, nikasema oyo oyo oyo, watoto mmepata burudani, mimi sichoki kuongea na nyie. Ndio jomba.
Kwa hiyo hapo safari tayari ya kukigundua kipaji chako ikawa imezaliwa.
Jomba, lakini mimi sikujua kama kipaji. Mimi nikajua tunaongea tu na watoto. Basi ndio.
Okay, sawa. Kwenye masuala ya tokea umeanza kuongea na watoto, kuenjoy na watoto, mimi nasema kuburudika nao, ni kitu gani ambacho labda ilitokea ukafanyiwa na ukafurahi kwamba kipaji chako kimekupa?
Jomba, nikufurahi jomba. Mimi hapa kuna siku mama mdogo kule kule kwa Sai kule walikuninunulia chipsi mayai. Nilimkuta mama mdogo yupo na mchumba wake
Mpaka ukajua.
wanakula chipsi kule kwa Elia kule kwa Swai kule kwa Elia mikuku. Mimi nikawaona nikasema mama mdogo na nataka chipsi mayai. Mama mdogo akashangaa, akasema huyu vipi huyu?
Akaogopa.
Akaogopa. Nikamwambia mjomba, akasema wewe sio mjomba, mimi ba mdogo wako. Akasema ba mdogo namnunulia chipsi mayai, mbona nimnunulia mama mdogo peke yake? Wakacheka wote. Vile wakacheka, mimi hapa nikawa naongea hivyo hivyo mpaka mwisho. Wakamuulizia yule muuza chipsi, yapa sauti yake? Akamwambia ndio, ndo hivyo hivyo, anaumwa huyo, anaumwa huyo, msaidieni huyo. Mama mdogo akamwambia, yule mama mdogo akashangaa, akawa ananionea huruma, akashangaa ananionea huruma. Mimi nikaongea, anakunja sura, naogopa. Akasema, kamwambia ba mdogo, tumnunulie basi chipsi mayai huyu, tunaona anaumwa. Basi akasema mgonga chipsi mayai, wakanigonga chipsi mayai. Ndio ndio chipsi mayai vile mimi wakanipa, nilivyopokea nikashukuru kibaba baba.
Akagongea. Yeah. Uliongeaje?
Wakanipa chipsi mayai, alafu nilivyopokea nikamwambia
Dada, nashukuru sana dadangu. Da, aisee, njaa ilikuwa inauma sana.
Noma sana.
mdada akadua akasema do, kumbe haumwi.
So kwamba ulipona.
Jomba, njaa pia ilikuwa inauma jomba. Ndio.
Okay, sawa. Hongera sana kwa hiki ambacho unacho. Nadhani pia mwana HAS_BILLION unaona kile ambacho amejaliwa kuwa nacho, na ningetamani pia kwa yule ambaye angetamani kufanya chochote pia basi afanye kwa ajili yake, lakini pia kwa yule ambaye anaweza kawa na connection ya kazi na mambo mengine, ningetamani pia aweze kufanya hivyo. Lakini wakati naendelea naye kufanya naye exclusive interview, hebu nifahamu kwanza, mpaka vyombo vya habari kuanza kukufahamu ya kwamba una kipaji, Ilitokea vipi mpaka watu wakakufahamu?
Mimi hapa mjomba, wewe unajua mimi naendesha bajaji.
Una uwezo?
Bajaji nakimbiza hiyo.
Hujawahi kugonga mtu ama kupata ajali?
Hapana. Baba, nikimbiza nikiona kuna utelezi napunguza mwendo, nikiona polisi napunguza mwendo. Ndio.
Na vipi hawakuibii? Maana mara nyingi watu, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa na tamaa na hela, siku labda umewabeba abiria wengi, haijawahi kutokea akakuibia?
Mjomba, abiria wengine mvula pale nimewabeba, kulikuwa abiria wengi wengi, mvula nimewabeba wakanipa hela, alafu asubuhi naangalia hela, hela nyingine kumbe haikuwa na Nyerere,
Ilikuwa ina nani?
ilikuwa haina Nyerere, haonekani Nyerere hayupo, kumbe ilikuwa ya bandia jomba.
Kweli? Wewe alikuibia?
Ndio.
Eh bwana, pole sana.
Haya
Nifahamishe ilikuwa vipi watu wakaanza kufahamu sasa? Ukaanza kusikika, ukaanza kufahamika, mitandao ikakutafuta na mpaka sasa hivi HBTV tunaongea na wewe.
jomba, vile mimi hapa nilienda kule Sinza kule, Sinza Mall kule, ndio nilikuwa na bajaji na nikamwona abiria nikamwita, nikamwambia karibu karibu dada karibu.
Dar es Salaam hiyo.
Akasogea akasema tupeleke TBC FM kule Tazara. Mimi nikaona kule kule nyumbani kuna dadeki.
Ukiona tayari nafasi ya kupata hela na kwenda nyumbani imefika.
Ndio, nikamwambia 10,000. Wakaruka.
Bwana
Ndio, kusema tuna 8,000. Hapo pembeni kuna bajaji mwingine anawaangalia, anawamendea.
anawamendea.
Nikaona hapa jomba hakuna kulemba hapo. Nikamwambia panda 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 panda. Wakapanda. Tukaondoka mpaka kule, tukafika external, tukakunja kushoto, tukaenda mpaka Mwananchi. Mwananchi wakamwona yule mjomba anauza askrimu za Bakhresa, wakamwita, askrimu njoo. Mimi nikamwona. Baada kumuona wakanunua askrimu na mimi nikaomba, Baba Vero, Baba Vero, unapika nini? Napika ugali huyo. Basi mjomba,
Eh bwana, kulikuwa na Baba Velo hapa eh.
ndio mjomba. Basi wakanunua askrimu na mimi nikawaomba kitotototo. Ndio,
Kwa hiyo maanake kitendo cha kununua ice cream ndio kitendo cha wao kwa mara ya kwanza kukutambua.
ndio. Wakasema jamani, huyu mtoto huyu kaka huyu, mbona mkubwa anaongea kitotototo? Mmoja akasema bwana, mimi naogopa bwana, siongee hivyo. Wakasema huyu ana kipaji huyu, si unamwona ana kipaji huyu. Wakaninunulia askrimu moja, alafu nikaweka kwenye bajaji, nikasema hapo nitakula nikifika kula kijiweni kule Buguruni. Ndio,
Kwa hiyo ikawa ni mara yako ya kwanza kabisa watu kufahamu, wengine wale ambao labda ni wakubwa ama ambao wako kwenye mitandao.
ndio. Basi tukaenda mpaka kule TBC FM, tukafika tukamkuta mjomba yule anampokea dada Manka yule, Manka yule, Manka TZ1 yule. Basi vile wakashuka, mimi hapa nikasema maundogo bye, asante kununulia askrimu. Yule mjomba akashangaa, akasema huyu vipi huyu? Huyu mjomba njoo. Mimi nikaenda, kamba shikamoo mjomba. Akasema wewe hapo una kitu wewe, hebu weka bajaji hapo, njoo ndani huko. Basi nikaweka bajaji, mimi nikasema siwezi kusukuma, akasukuma mwenyewe, akaweka pembeni, tukaingia ndani kule TBC FM.
Eh bwana,
Jomba, unajua TBC FM wewe?
naisikia sikia ni kubwa ile ya mjomba.
Ni ya nani? Ndio. Nani?
Sijui ni ya nani, he, niambie.
Ile pale ya Tanzania wote. Ndio, Tanzania wote, TBC FM ya Watanzania wote. Basi tukaingia, Mjomba akachukua kamera kama hiyo, basi akanimulika, akaniuliza maswali, basi nikajua. Ndio.
Kwa hiyo ikawa ndo safari yako ya kwanza kwenda kwenye vyombo vya habari. By the way, ya kutafutwa.
Ndio. Basi watu wakaanza kunipigia simu, yule mjomba unamjua anaitwa nani? Yule pale mjomba yuko kwenye Ganga Info na Channel. Ndio.
Anaitwa Gangana.
Gangana. Ndio.
Okay.
Mjomba Gangana. Basi mjomba Gangana kaniona, kaniuliza maswali, na mjomba Mikito naye kaniona. Kasema wewe mjomba Gangana wewe, umempata wapi huyu mtoto? Nilikuwa namtafuta. Basi mjomba Mikito akachukua kamera, akanimulika, akaniuliza maswali, nikajibu. Ndio.
Bwana Mwana HAS_BILLION, nadhani umeifahamu story ya yeye kuweza kufahamika kwenye vyombo vya habari, lakini pia kipaji chake. Of course bwana yeye anashangaza.
Mjomba, mimi hapa nikiwa mkubwa nitakuwa mwana hasbini kama wewe hapo.
Wanataka unatangaza?
Ndio.
Okay, unatangaza vipindi gani sasa?
Nitakuwa natangaza kipindi cha watoto, nacheza na watoto wakifurahi vile pale, na mimi nafurahi. Ndio.
Bwana Mwana HAS_BILLION ambaye unamtazama live, of course niko naye nyumbani kwake. Of course ametoka kupambana, lakini pia mnaweza mkawa mnasikia anavyoongea, anavyofanya. Yaani vyote ni kuonesha namna gani ambavyo anapenda anachokifanya. Anatamani pia kuwa mtangazaji, anatamani kukaa kwenye vipindi vya watoto. Nadhani pia ambao mnatazama live pia mna session za watoto kwenye TV zenu na radio, lakini pia mna kitu mnaweza kufanya. Kwa mfano kwenye cassette, CD na vitu vingine, vipindi vya watoto vile. Nadhani ni sehemu ya vitu ambavyo anavipenda, si ndio?
Ndio mjomba.
Niambie, kipaji cha kuongea hivi, unaongea muda mrefu, tumeongea muda mrefu, unaumia?
Mjomba siumi, mnaponongea hivi mpaka kesho, mpaka juzi, mpaka jana, naongea hivyo hivyo.
Mpaka baba nani aivishe ugali?
Baba Vero, na mimi nakula ugali. Baba Vero.
Bwana Baba Velo mletee ugali bwana, anahitaji ugali hapa. Okay.
Mjomba, lakini mamangu kanikataza kula kwa watu.
Sasa mbona unahitaji kula kwa Baba Velo?
Kwa Baba Vero, mimi sikuli na kunywa mchuzi tu basi.
Okay.
Nikinywa mchuzi mamangu anichapi.
Ila ukila chakula?
Nikaja kula mama ananichapa. Ndiyo.
Hatari sana. So Mwana HAS_BILLION, nadhani unasikia kila ambacho anakiongea na namna ambavyo ana uwezo mkubwa kuweza kuonesha kipaji chake. Natamani tuongee kawaida sasa. Turudi kwenye hali yetu ya kawaida ile ambayo inakufanya utafute pesa, uendelee kuendesha maisha. Nifahamu kwanza, una familia?
Bwana kaka, mimi bwana na familia, nina mke na watoto wawili. Ya, na mke.
Mwana HAS_BILLION, umesikia nimeshtuka eh? Okay, sawa. Na mke na watoto wawili, ambapo mtoto wa kwanza na umri gani labda?
Mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 6, anaitwa Baraka. Na mtoto wa pili ana umri wa miaka 4, anaitwa Luckness. Luckness ya Lucky.
Lackness.
Kwa jina lingine anaitwa Ndiseshela.
Bwana.
Hilo jina ni la kiasili asili, la kihome home. Ndiseshela.
Nyumbani ni wapi? Na wale ambao labda umewapiga chenga kidogo kwenye hilo.
Nyumbani nyumbani kabisa kule nilikozaliwa, nimezaliwa wilaya ya Mbozi, kwa sasa kunaitwa Songwe. Ya Songwe, zamani ilikuwa ni Mbeya. Ya Songwe, kijiji cha Hatelele. Kijiji cha Hatelele, narudia tena, kijiji cha Hatelele ndio kijiji changu. Nimezaliwa pale. Ya, nimesoma shule ya msingi pale la kwanza mpaka la saba. Ya form 1, form 4 nikaenda majuu huko Mpanda huko kwa kina Mizengo Pinda. Ya.
Wamebukua kabisa.
Sijabukua kivile kidogo kidogo kidogo, hapo kidogo. Na kacheti nimekaficha ndani. Na kacheti.
Kwa muda wote ule bajaji ikisumbua unaweza ukapambana na mambo mengine, maisha yakaendelea.
Nimebukua kacheti lakini Sijala kakozi kwa kozi.
Kamechafuka nini?
Kache akajachafuka kimtindo, sijua kidogo. Kidogo.
Sio mbaya. Natamani ufahamu maisha yako halisi na familia, halafu then ningetamani pia kuongea na mama nione mtazamo wake na hiki pia maisha yanaenda vipi, familia na wewe wanakuchukuliaje na kipaji hiki?
Familia bwana. Kwanza wife mwanzo alikuwa anazingua. Nikiongea hivyo anazingua. Ana bwana vipi mnaongeaje hivyo bwana? Acha mambo yako bwana. Osho kwa mtu mzima bwana vipi?
Na midevu yako hiyo
Baba mzima na midevu. Kwanza kanyoa midevu hiyo. Yaani wife wangu mimi ugomvi naye ni midevu ikishakuwa. Hebu kanyoa midevu hiyo bwana.
na sauti ya kitoto.
Ya basi naona.
Mama mimi sinyoi. Na hata hivi hivi nakuwa kama baba. Ndio.
Hatari sana.
Anataka mambo yako wewe. Basi nenda nikanyoa fresh.
Maisha yanaendelea.
Ya, lakini sauti hii wife alikuwa anazingua. Lakini saizi ashazoea fresh. Na
Umeniambia unatamani kufanya kazi ya vipindi vya watoto.
natamani sana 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 sana. Natamani tena sana vipindi vya watoto. Yaani na vitu vingi sana kwa ajili ya watoto wetu. Ya vitu vingi sana kaka. Yaani kwa ajili ya watoto wetu na vitu vingi sana.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kukuogopa, labda utawatoza gharama kubwa ama labda tutampata vipi tufanye naye kazi. Swala la gharama unaliangalia ama unahitaji sehemu ya kufanya kazi?
Mimi bwana kwa sasa swala la gharama siliangalii kwa uzito mkubwa sana. Ila tu kwamba mimi ni binadamu, nahitaji matumizi yangu na familia kama hivi watoto hao. Kwa unapoenda sehemu kufanya kazi, nitakiwa nyuma, unajua kwamba uko nyuma watoto washakula huko fresh pale, washakula, wamelala vizuri. Kwa hiyo hata ile kazi unavyoifanya unaifanya vizuri, hata ukisema
Mjomba, mjomba, mjomba. Mama karudi, katuletea vitumbua.
sauti inatoka vizuri, unaona? Lakini kama nyumbani una wasiwasi kwamba watoto hawajala, I see, sijui itakuwaje leo, unashangaa ukitaka kusema,
Mjomba, mjomba.
baada ya kusema hivyo unasema
Mjomba, mjomba, mjomba.
sauti haitoki, una stress, unawaza. Lakini kama nyumbani fresh, una uhakika kazi inafanywa vizuri kaka, maisha yanaenda.
Bwana Mwanazibiri, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea. Sasa mi kwa upande wangu nadhani nimefikisha kile ambacho nitamani mkisikie, lakini pia itabidi niende kuongea na familia yake, niongee na mke wake pia, tumsikie kwa upande wake changamoto ziko vipi kwa majirani, lakini pia anachukulia vipi hiki ambacho mume wake anacho, lakini pia vipi alishawahi kuwaza kupambana kwa ajili ya kumfanikishia mume wake pia. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Ongea na hao wanaotazama kifupi.
Ni wape ya kibaba baba au ya kitoto? Ni wape ya kibaba ya kitoto?
Wape ya kitoto uage.
Ya kitoto.
Wana Hasbini, nyie mnanitazama nyie. Mimi hapa naona aibu. Lakini mjomba akasema usione aibu, weka aibu pembeni, fikisha ujumbe, watu wafurahi, wajifunze ili wafaidike na sauti yako ya kitotototo. Wana Hasbin, jamani, Tanzania ni yetu wote. Kila unachokiona Tanzania cha kwetu wote. Cha msingi baba, ukiona mtu analeta mchezo kwa mali ya Tanzania, pambana, mkemee. Ukiona mtu analeta matusi kuchafua jamii ya Kitanzania, mkemee, mwambie wewe, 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 acha matusi mbele ya watoto wewe, funga domo lako. Mwambie hivyo hivyo, atakoma. Akikoma, watoto wetu wataenda vizuri, watakuwa vizuri, Tanzania itakuwa inapendeza na maadili inayopendeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.